Hii ni UhondoTV. Usisahau kusubscribe UhondoTV, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare taarifa zetu mbalimbali hapa hapa YouTube UhondoTV. Mimi ni Emmanuel Charles na taarifa ambayo imetufikia ni kwamba ajali ya basi la abiria la kampuni ya mabasi ya Fly Emirates linalofanya safari zake kutoka Ngara kwenda Mtukula mkoani Kagera limesababisha vifo vya watu 15 na kujeruhi 18. Kufuatia kutokea kwa ajali hiyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amepokea kwa masikitiko taarifa za vifo vya watu 15 vilivyosababishwa na ajali ya barabarani baada ya basi la abiria kupinduka katika mteremko wa Kumnyange uliopo katika wilaya ya Ngara mkoani Kagera. Ajali hiyo ambayo imetokea leo tarehe 24 Oktoba 2020 pia imesababisha watu 18 kujeruhiwa. Mheshimiwa Rais Magufuli amemtumia salamu za rambirambi mkuu wa mkoa wa Kagera Brigadier Jane Marco Gaguti na amemtaka kufikisha salamu za pole kwa familia za marehemu, ndugu jamaa na wote walioguswa na vifo hivyo, na ameombea marehemu wote wapumzike mahali pema peponi na majeruhi wote wapone haraka na kuungana na familia zao. Taarifa inaeleza kuwa nimesikitishwa na vifo vya Tanzania wenzetu waliopoteza maisha katika ajali hii, na hapa pole wafiwa wote, na naomba wawe na moyo wa uvumilivu na ustahimilivu katika kipindi hiki cha majonzi, amesema Mheshimiwa Rais Magufuli. Aidha, Mheshimiwa Rais Magufuli amewakumbusha watumiaji wa barabara hasa madereva wa magari kuzingatia sheria zote za usalama barabarani ili kuepusha ajali zinazoweza kuzuilika. Pia amevitaka vyombo vinavyosimamia usalama barabarani kuchukua hatua dhidi ya watumiaji barabara wanaokiuka sheria za barabarani. Hiyo ni taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu tarehe 24 Oktoba 2020 Karatu. Endelea kuwa karibu nasi, usisahau kusubscribe UhondoTV kwa taarifa zaidi juu ya tukio hilo. Endelea kuwa karibu nasi, tutakujuza zaidi. Mimi ni Emmanuel Charles.